Kutosha. Tuna mradi wa REA ambao mradi wa REA tunaamini ulitakiwa ufike katika mtaa wa Mpande Kati, lakini kutokana na mapenzi ya diwani aliyepita akapeleka mradi wa REA sehemu ambayo tayari ina umeme na ni mjini, tunaweza tukasema ni mjini kwa sababu kutoka barabara kuu mpaka umeme wa REA ulipo nauli ya bajaji ni shilingi 300. Sasa tunahisi kwamba watu wa Mpande Kati hawakutendewa haki pamoja na machinjioni. Lakini tuna changamoto za maji. Tumepata tenki kubwa la maji, lakini usimamizi wa diwani aliyekuwepo umekuwa ukilegalega. Karibia mwaka wa pili maji wananchi hawapati maji safi na salama. Kwa hiyo ninakwenda kupambania hilo, kuwatua wakina mama ndoo kichwani. Sio tu tuseme tuna tenki na tuna point labda ya maji ambayo ni moja. Tunatakiwa kila nyumba 10 au nyumba 5 wawe na sehemu ya kuchotea maji. Sio kwa sababu tuna maji kila mtu atoke alifate tenki lilipo kilomita 2, hapana. Inatakiwa tusogeze karibia kila mtu awe na maji nyumbani kwake. Serikali imetuchimbia, kwa hiyo cha muhimu ni kuyatawanya maji, wananchi wafikie maji. Lakini bado tuna changamoto, kwa mfano kama mtaa wa Tazara na mtaa wa Mji Mwema, hatuna barabara zinazoeleweka. Barabara hazina makalafati. Barabara zina mashimo makubwa. Kipindi cha masika tumeshakutana na changamoto za watoto wetu wanakwenda shuleni wanasombwa na maji na wanapoteza maisha. Kwa hiyo tunataka kwenda kulishughulikia hilo, tupate mifereji, tupate makalafati yanayoeleweka, maji yapite kimpangilio. Na kiujumla naomba wana